Naam, karibu tena katika kipindi Mandhari ya Wiki, na leo kama nilivyotanguliza awali ni kwamba tunazungumzia swala zima la utalii na watalii ambao wengine ni wa kigeni na wengine wa humu nchini ambao wanatembea katika maeneo mbalimbali, na katika studio tunaye Bi Wanjiru Zoe na Bi Nduta. Sasa tuende kwa Bi Wanjiru. Kuna hili swala la watalii, baadhi ya watalii tunasoma kwa magazeti, kwenye runinga na kadhalika, wanakuja Kenya na wanashiriki kwa mambo ambayo ni kinyume cha sheria. Unapata watalii wanakuja katika mahoteli na watoto wadogo chini ya umri ambao unahitajika na wanafanya wanayoweza kufanya. Unasemaje kuhusiana na hilo?
Ndio jambo hilo huwa linafanyika, lakini sana sana huwa linafanyika kwenye coast sana sana.
Naam. Naam. Mm.
Sijui kama kwengine huwa linafanyika, lakini sana sana huwa kwenye coast.
Mm.
Sisi kama tour operator wakati mwingine, unajua kama yule mtalii aliingia peke yake.
Mm. Naam.
Tuna details zake, tunajua miaka yake nini.
Mm.
Shida huwa pale kwenye hoteli labda, akienda unajua atachukua wale watoto on the ground.
Mm. Mm.
Na sasa mimi nikiwa Nairobi labda sitaweza kufanya chochote about it.
Mm.
Ama sitaweza hata kujua.
Na ndio nakwambia, unajua wewe unaweza kuwa umeidhinisha mtalii amechukua gari lako anaondoka, pengine anaenda Masai Mara, anapita pale Narok, anaona kidogo kuna kivumbi, anachukua mtoto wa shule.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Sasa wewe unafuatiliaje hiyo? Gari lako kwa mfano pengine lina mambo ya kufuata, yani unaweza kuangalia ukuwa mahali ambapo uko pengine kwa ofisi ili kujua kama mtu wa ziada ameingia katika gari lako ama namna gani, mbali na yule mtalii.
Mhm.
Teknolojia kwa maana hiyo.
Kwa sasa hatuna teknolojia kama hiyo, siwezi kujua, lakini wale maguide na ndio madereva ambao tunao ni watu ambao tumewafanyia interview vizuri, ni watu ambao tunawaamini na ni watu ambao wanaelewa sera zetu zilivyo.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo jambo kama hilo likifanyika, atapiga simu ofisini na atatueleza na tutaweza kufanya kitu kuhusu.
Mm. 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 Lakini kuna majaribu wakati mwingine, huoni kama huyo mtalii anaweza kuwa amekuja na dola nyingi, alafu inakuwa ngumu kuzuia, anambeba ule mrembo.
Labda, lakini mimi pangu nikizungumzia upande wangu, wale madereva tunao tunawaamini kabisa. Najua hawezi kubali jambo kama hilo litokee.
Mm. Kwa hivyo unakaa ukiomba ili hayo yasitukie, sio?
Mm.
Na wewe unasemaje kuhusiana na swala hilo?
Watu wakibook room kwenye hoteli husema ama ni single ama ni double occupancy.
Mm. Mm. Naam.
Sasa ukipata ni mzee sana, your book na mtoto mdogo yakaa 13 na hamna mama yake ama mtu mwingine hapo, waweza uliza swali.
Mm. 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 Mm.
Hiyo tu ndio itaweza kutualert.
Mm.
Lakini wakija ati kwa hoteli wanakula, wanakunywa, huwezi jua ama ni uncle ama ni stepfather.
Mm. Mm. Lakini Mreno na Mgiriama kwa mfano ni anko tena.
Sasa Mreno anaweza kuwa ameoa mamake Mgiriama, ndio.
Ama ameadopt mtoto.
Lakini unaona hilo ni tatizo, sio?
Ni tatizo.
Ni tatizo sana kwa sababu sasa hauna njia ya kuprove wamekuja kula lunch.
Mm. Mm.
Hautawaambia hautakula kwa sababu unakaa mzee sana kuliko huyu.
Mm. Mm. Mm.
Huwezi sema.
Lakini pia unajua vijana wa siku hizi, watoto wa siku hizi, unapata mtoto wa miaka 13 amevimba kabisa, unajua.
Kabisa.
Sasa pia unatumia kigezo gani kujua kwamba huyu hajafika hiyo miaka, pengine kama si kumuuliza kitambulisho, na kitambulisho anaweza sema aliacha nyumbani, inakuwaje?
Ulivyosema hapo mbele ni kuomba tu yasifanyike kwa sababu huwezi jua, unapata mtoto wa 13 years ukweli miaka 13 yakaa hata mkubwa kuniliko.
Eh. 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 Mm. Mm.
Sasa hapo hatuna njia ya kucontrol isipokuwa wakicheck in kwa room na akwe hana ID.
Mm. Mm.
Lakini the rest, sasa pia amekuja lunch ama amekuja tu kuswim, hatuwezi kauliza swali zingine.
Mm. Mm.
Ni kuomba tu.
Unaweza kuongezea kwa hilo?
Naweza tu kusema wakati mwingine kama alivyosema, wakati ile booking inafanywa, Si labda ule mzee alikuwa amesema yuko single.
Mm.
Akifika hotelini na mtu watataka kujua kwa nini wewe ulibook single na amekuja na mtu mwingine.
Mm. Amekuwa double.
Ndio.
Mm.
Labda hoteli watakupigia wakuulize, vipi mbona ulilipia mtu mmoja na wamekuja watu wawili? Unajua sasa wewe utakuwa na maswali pale, utapigia dereva umuulize, akueleze.
Mm. Mm. Mm.
Labda hapo sasa ndio utajua kuna jambo linafanyika.
Mm. Mm.
Eh.
Na mnafanyaje kuhakikisha kwamba hawa watalii manake wanakuja na mnawahifadhi kila wakati, akikwenda kama ni kwa Uingereza, akikwenda Ujerumani, anakumbuka Kenya siku zote na anakumbuka pengine hoteli hiyo unasema aende Murang'a kwa mfano.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mnafanya nini kuwavutia kila wakati?
Kwanza tunawapatia kile ambacho wamekuja Afrika kutafuta.
Naam.
Mnawapatia local entertainment.
Mm.
Kwetu tuna hao, tumeanza kupata hao Mwomboko dancers.
Na Mugithi sio?
Mugithi tumejaribu kidogo kupunguza, lakini pia tunaweza wapeleka kwa zile hoteli ambazo hucheza Mugithi.
Eh, eh. Mm.
Kwetu, kwa nafsi yetu, tumepunguza Mugithi, tukaongeza Mwomboko dancers na wale cultural dancers.
Mm. Mm. Mm.
Na pia unaangalia attractions ambazo ziko kwenye county yenye ulipo.
Mm. Naam. Na mnawafundisha lugha ya eneo hilo kidogo, manake unajua wale wamishonari walikuwa wanakuja Kenya zamani walikuwa wanaandika vitabu, Biblia kwa lugha za pwani na kadhalika.
Mhm. Mm.
Hao mnawafundisha hizo lugha za huko ama?
Kwanza kama hajui kusema jambo, tunawafundisha jambo.
Mm.
Ndio jina la kwanza Kenya mzima watu hufundishwa.
Mm. Eh,
Alafu lugha local kidogo tu lina utata kwa sababu pia kwenye hoteli hatukubalishwi kuongea na lugha local, lakini wakitaka kupelekwa huko kwenye maeneo hayo ya attractions wanaweza ambiwa kama mnatembea na tour guide ama na ule guide wa hoteli ambayo mmempea, awaambie lugha local na pia traditions za huko.
kidogo kuna utata. Eh, eh. Mm. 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 Naam.
Kama hiyo Murang'a iko na Mokoro ya Nyagathanga, huko wanawake hawapaswi kupita bila trouser, kama wamevaa trouser.
Mm. Naam. Eh.
Sasa mtawaambia kwenye hoteli, hivi ndio kufanyika huku, kwa hivyo mkienda huku mvae
Mm. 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 Nguo kidogo ambazo zina adabu.
nguo refu ndio.
Eh, na wewe unasemaje wakati mmoja nyinyi mnapeleka watalii katika mbuga za wanyama na kadhalika, mnafanyaje ili wasiogope?
Mhm.
Maanake wakati mwingine wanyama wengine wamekasirika tayari, unaona simba kidogo kama anapiga kelele na kadhalika.
Mm.
Mnafanyaje kuwatayarisha kisaikolojia?
Lakini wageni wengi huwa naona wanafurahia wakiona mnyama kama yuko kwenye hiyo natural state.
Mm.
Tuseme kama simba ametoa ile sauti yake, ameguruma kabisa, au anaitwaje leopard, amekasirika, anataka kurukia kitu.
Mm. Mm. Eh, chui. Eh, eh.
Wanafurahishwa na vitu kama hivyo. Wengi wao huwa tayari, unajua kama nyakati tunazoishi kuna mambo mengi sana utayapata online.
Mm.
Sasa huwa tayari ameshaangalia, akaangalia hao wanyama huwa wako vipi nini, kwa hivyo tayari ako prepared.
Mm.
Na pia kabla watoke hapa Nairobi wafike Masai Mara, njiani dereva haendi tu amenyamaza, guide huwa anawaeleza, anawaeleza.
Mm. Mm.
So kabla wafike pale masaa 5 baadaye wako prepared, wanajua nini wataona hivi na hivi, hawatashtuka.
Mm. Mm. Mm.
Eh.
Lakini hao wenyewe wanawaambia kwamba wanafurahia kuona pengine wanyama fulani tu ama wote tu.
Mara nyingi huwa wana wale wanyama ambao wanataka kuona.
Mm.
Sana sana kuna wanyama ambao tunaita big five.
Mm.
Hao ndo wageni wengi huwa wanakuambia kama utanionyesha big five mimi nitafurahi. Eh.
Lakini hizo njia manake hawa wanyama pia hawapatikani mahali pamoja.
Mm.
Kwa mfano wanyama kama vifaru wakati mwingine wanaonekana asubuhi asubuhi na kadhalika.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mnapangaje ratiba yenu kuhakikisha kwamba huyu mtalii akija anapata kila kitu anachotaka katika muda ambao atakuwa?
Mm. Mhm. Ambao yuko nao. Kama tuseme kwa mfano ako na siku kama 5 hivi, utamweleza kama una siku 5 na unataka kuona wanyama wote, kama unataka kuona
Mm. Naam.
Elephant. Ndovu.
Ndovu, ndovu, ndovu.
Mahali pazuri pa kuziona na utaziona zikiwa nyingi na utaziona unavyopenda, utaenda Amboseli.
Mm.
Utaziona hadi uchoke. Kama unataka kuona faru, ni vizuri ukipitia Nakuru.
Mm.
Lake Nakuru utaziona faru nyingi.
Mm. Mm.
Ukitaka kuona simba na chui na cheetah, utaenda Masai Mara, utaziona kabisa.
Mm.
Sa unakuwa umempangia ile ratiba yake kulingana na anachotaka kuona.
Mm.
Kuna ile huwa anakuja anakuambia, ah, sitaki kuona simba, simba niliwaona mahali fulani, nataka kuona hao.
Mm.
Na pia kuna wengine huja wanakuambia hata sitaki kuona wanyama wote, nataka tu kuona ndege. Kwa hivyo kabla akuje, wewe ushamuuliza, wewe unataka sana sana kuona nini?
Mm. Mm.
Ndo akishakwambia utaweza kumpangia pali ambapo ataenda na atasikia ametosheka.
Mm. Na katika hoteli sasa nyinyi mnafanyaje? Mnahakikisha kila chakula kipo ama vipi?
Kabisa.
Mm.
Kwanza uangalia mgeni watoka wapi na hata religion, kuna wale ambao hawapaswi kula nyama fulani.
Naam. Mm. Mm.
Sasa mnahakikisha stock iko ya kuwa maintain wakija, na pia mwauliza kule ambapo wangetaka kupelekwa, muhakikishe mmetengeneza pia ratiba ndio wakiweza kupelekwa, wakifika wanapelekwa na wanapokelewa vizuri kule ambapo walikuwa wanataka.
Mm. Mm. Naam. Naam. Mm. Mm. Na umeongea mambo ya Biblia ya dini nikakumbuka kitu fulani. Nyinyi pia mnahakikisha kwamba hao watu wanasoma kidogo neno ama maanake mtu atakuja kutoka kule Ujerumani akae mwezi mmoja, mnamwambia anakwenda pengine kanisa, pengine msikiti, ama nyinyi hamjali, bora aje tu atulie, ndio hivyo.
Akitaka kwenda kanisa ama msikiti tutamwonyesha, lakini kwa sababu hatubagui, akija pengine ni atheist ataka.
Mm. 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 Kuna wale wasioamini, sio?
Ndio.
Eh.
Na kuna wale wa msikiti ambayo iko hapo karibu, kanisa pia.
Eh.
So tunahakikisha tunajua tunaweza wapeleka wakitaka.
Eh. Na mnafanyaje wakati mnafanya kazi na wakina Wanjiru, haya makundi ambayo yanaleta watalii, kuhakikisha kwamba hao vile vile wanaleta watalii ambao wana sifa nzuri, pengine hawawezi kudanganyana na madereva wao, alafu wakuje walaghai kwa mfano katika hizo hoteli. Unajua watalii wengine pia wameonekana wanaelewa ukora tu pia. Inakuwaje?
Unaangalia kwanza pia wale hivi vikundi ambazo ni vya kuaminika.
Naam. Mm.
Mtu asiyeaminika hataleta mtu anaaminika. Ndio anaweza saa zingine, lakini kama hamjaaminiana kibiashara pia unamchunguza sana akija, ndio usikuwe umeleta mtu ambaye hatalipa ama ataleta maneno mabaya kwenye nchi ama kwenye county ambayo anakuja.
Mm. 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 Mm.
So tunafanya kazi closely now ambao wanawaleta kuhakikisha wameleta watu ambao ni wa kuaminika.
Mm. Mm.
Pia wanatupia documents zao.
Wanjiru, kuna stakabadhi ambazo zinamaanisha kabisa kwamba nyinyi ni watu ambao ni waongofu kabisa, yani watu wa kupenda ukweli kabisa, ama kuna watu hii Kiswahili cha Nairobi wanasema kugonga gonga kidogo.
Haikosi, nafikiri kwa kila industry hakukosi watu wazuri na watu wabaya.
Naam. Mm.
Kama alivyosema, unajua wao pia wanatuamini tu au watu wa hoteli sasa tuseme kwa mfano.
Mm. Naam.
Lakini sisi wenyewe kiserikali, kabla uanze hii kazi ya kuwa tour operator, lazima uwe umejisajili.
Mm.
Kwa hivyo una documents kutoka Sheria House, lazima uwe una license na lazima uwe labda umeingia kama kuna hii kato ama society kama hiyo.
Mm. Mm.
Lakini hii Nairobi utapata labda kuna wale hawana.
Mm.
Hao ndio labda unasikia fununu hapa na pale, alifanya hivi, alifanya vile.
Mm. Wakati huo wa Pasaka na Krismasi mnakuwa na kazi nyingi sana. Mnafanyaje? Manake mnapata wateja wengi sana. Mnapunguza bei kidogo?
Hapana. Tukiwa na watalii wamejaa tunawapatia na standard price. Hakuna hata Kupunguza bei kidogo ndio tuweze bado kuwapatia the same services na ikiwa iko standardized.
Eh. Mm. Mm. Eh.
Pia.